Kwa kupoteza mchezo wa leo goli 4-1, tueleze plani zako. Siku ya leo bila shaka ilikuwa ni ushindi wa alama tatu, lakini mmezikosa. Nini ambacho kimewakwamisha leo hii?
Ya kidogo naweza sema kwanza ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, vijana wametoka salama uwanjani. Napongeza timu zote mbili, wamecheza mchezo mzuri. Tumepoteza kwa goli nyingi. Naweza sema goli 4 for the first time mimi maybe napigwa 4. Ni jambo la kuweza kuwa cause first half nilikuwa ni najaribu kubana na mamidfielder wengi, lakini bado tumefanya blunder kwa concede goli ya kwanza. Second half imekuja nikabadilisha mfumo, nikaleta kubadilisha mfumo kucheza wa pembeni kule, bado tena blunder zote zimetokea pale nyuma, mipira yote imenaswa kutoka kwa miguu yetu tukapanishiwa. So ni jambo la kuweza kwenda kufanya tena kufanya kazi na kuweza kujaribu kuweza kurekebisha yale makosa madogo madogo.
Kocha, ulikuwa unajaribu kuwaelekeza wachezaji wako kwa namna ambavyo wafuate kile ambacho ulikuwa unaelekeza, lakini ikashindikana. Pengine ni maeneo gani ambayo mlizidiwa sana leo na Azam mpaka ikapelekea
Azam wamekuwa wajanja, hawajacheza na striker, wamecheza na midfielder wote. So imewagharimu wachezaji wangu wale center back wameogopa kwenda kukabiliana nao katikati, wakawapatia room, na ndio maana wametawala kipindi first half chote wametawala, kutokana walikuwa wanashuka chini kwenda kuokota, defense yangu wote walikuwa wanarudi nyuma, so wamepatia kazi watu wangu katikati.
Kocha, ni kwamba wachezaji walikuwa na pressure ama kufuata maelekezo ambayo wewe umewapa?
Hapa na pressure, naweza sema kuwa mtu patikana, tumepatikana, ni makosa ambapo unaweza sema kuwa ni wenyewe. Ukiangalia goli la tatu, ukiangalia goli la nne, ukiangalia goli la tatu, la pili, yote imekuwa ni blunder kutoka kwa miguu yao na maadui wanachukua na tupunish nayo.
Bila shaka kwenye mchezo huu kuna funzo ambao umeondoka nalo kocha, ni lipi?
Sasa hii funzo lipo kujaribu kuweza kuwa na timu in general kujaribu kucheza block na kuweza kuona kuwa tunapata matokeo kwa mechi zinazokuja.
Mipango yako kuelekea kwenye michezo mingine iliyosalia sasa, tunafahamu hii ni raundi ya pili ambayo ni ngumu zaidi na kila mtu lazima achange karata zake vizuri.
Naweza sema kuwa ni matokeo ya nyumbani sasa, kuangalia mechi zetu za nyumbani, tuna Tabora na tuna Geita nafikiri. So ni kuweza kufanya juu chini kuweza kuwa tunapata matokeo nyumbani.
Kocha, tupatie maoni yako pia kuhusiana na nchi ya Tanzania kutoa timu mbili katika ligi ya mabingwa Afrika hatua ya robo finali, ikiwa Simba na Yanga wanashiriki katika ligi kuu ya NBC ambao na nyinyi pia mnashiriki.
Ni yani ligi imekuwa bora na ukijaribu kuangalia Yanga na Simba na Azam pia ni timu nzuri, maana ukiangalia wamejaribu ku spend kuleta wachezaji wa kigeni wengi na ndio wamefanya soka yetu imeinuka. So ni jambo la kuwapongeza pia timu zote mbili ambazo zimekwenda kuwakilisha nchi na bado zimesonga katika daraja la juu. Kwa upande wetu sisi kama makochi tunasema kuwa ni pongezi kwao na tuwape ile effort kuweza kuona kuwa tunafanya vizuri kwa mechi zinazokuja.